Bwana, kuna vitu vingi of course ambavyo vinakuja ku happen katika mitandao ya kijamii na vingine vinazidi kuexist right now, na hii ni kutokana na globalization iliyopo au technology naweza nikasema ambayo ipo katika mitandao ya kijamii, ambayo hii haizuii kwamba kuna content fulani itakuwa inaishia mipaka fulani au ni vipi. Ni kila kitu kinakuwa kina speed up the whole world kwa muda ule ule ambao unakuwa umeposti kitu chako kwa namna moja nyingine. So kuna vitu vingi ambavyo vimeweza ku happen na of course imekuwa na advantage kubwa sana, na sometimes pia imekuwa na disadvantage pia kubwa sana, na advantage kubwa sana tunaileta moja kwa moja kwa macelebrity wakubwa ambao of course wameyaweka maisha yao kwa asilimia kubwa sana kwa kutegemea teknolojia na haswa katika masuala haya ya social media, ambako huko wamejaribu kuweza kuexpress maisha yao katika asilimia kubwa sana ili waweze kujiendelea kujitengenezea jina, lakini pia kuhakikisha basi wanawafahamisha watu lifestyle ambao wanakuwa wanaishi ya kila siku, na hii inakuwa inaongeza chachu pia ya kuendelea kupata new followers, lakini pia sometimes kuendelea kuattract pia ma endorsement kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti, na mwisho wa siku wanajipatia kipato kupitia akaunti zao hizi. Lakini pia kuna baadhi ya akaunti pia ambazo of course wanakuwa na generate pesa online, lakini pia kuna system ambazo of course zinawasaidia katika uanzishaji pia wa biashara zao waweze kujikuta hapo katika level fulani hivi ambayo inakuwa ni nzuri kwa namna moja au nyingine. So kuna jambo ambalo la exist right now na of course limeweza kuumiza vichwa vya watu wengi sana kuweza kushangazwa na hiki kitu ambacho kina happen, kwa sababu siku mbili zilizopita bwana, kiliweza ku happen kwa ma celebrity wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course wamekuwa katika relationship ya kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu mpaka hivi sasa, lakini still hatujaweza kuona reaction yoyote ambayo imeweza kutokea kati ya hawa watu wawili, either ni mtoto au ni ujauzito ambao of course rumors angalau tukaweza kuzisikia, hatujaweza kusikia kitu kama hicho, lakini hii imeweza kuonesha kwamba kuna tatizo huenda lipo behind hawa watu, na of course hili ndilo ambalo linasababisha tusiweze kuona kitu kama hicho, kwa sababu hatujazoea kwa mtu kama Diamond Platnumz kuweza kumuona yuko na relationship kwa kipindi cha muda mrefu na isiyo na reaction yoyote ya kuweza kupata mtoto au vitu kama hivyo, sababu tumeiona hii pindi ambapo alikuwa na date na wanawake tofauti tofauti, kama ni kipindi cha Zarithebosslady alifanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia kipindi cha Tanasha pia aliweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So hii inakupa picture kuweza kukuonesha kwamba ni kwa jinsi gani Diamond Platnumz alivyo, lakini pia hata kipindi cha Mobetto, naweza nikasema Hamisa Mobetto, iliweza kusikika rumors kwamba ameweza kupata mtoto na Mobetto, lakini tu dakika za mwisho ni kwamba baada ya kufanya check up kuangalia DNA na vitu kama hivyo, ikagundulika kwamba mtoto sio wake according to Diamond Platnumz. Lakini japokuwa mama mzazi wa mtoto huyo, nikimzungumzia Hamisa Mobetto, still mpaka now anaamini kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz, japokuwa aliweza kumkataa kwa namna moja au nyingine. So kuna big issue ambayo inaendelea kati ya hawa watu wawili ambaye Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka siku mbili zimepita tokea Zuchu aweze kuandika ujumbe mzito zaidi wa kuweza kumdedicate Diamond Platnumz, kuweza kumkataza au kuweza kumnyima kupata mtoto na yeye kwa sababu ya vitendo ambavyo anakuwa anavionyesha, lakini pia reaction ambazo anakuwa anazionyesha kwa Zuchu zinakuwa zina speak kabisa kwamba hahitaji kuweza kupata mtoto na Zuchu kwa namna moja yoyote ile. So hii kitu imeweza kumfanya Zuchu kuweza kuchukua maamuzi ambayo of course ni mabaya, naweza nikasema, na haya ndiyo ambayo yamemsukuma Diamond Platnumz kuweza kuachia maneno makali kutoka Paris France ambako right now yupo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So obvious bwana, hii kitu imekuwa na mantiki ambayo ni ya kiutofauti na hata mapokezi yake pia yamekuwa kiutofauti, kwa sababu Diamond Platnumz inaonekana dhahiri shahiri kwamba hajaweza kupendezwa na hiki kitu ambacho Zuchu ameweza kukizungumza na kuweza kukireveal public, kwa sababu wanaamini kwamba huenda kupata mtoto pia ni mipango ya Mungu, lakini pia ni plan na strategies ambazo wanakuwa wanaziweka ili kuhakikisha kwamba mtoto atakapopatikana asiweze kuishi maisha ambayo yanakuwa ni magumu, asiweze kupitia hali ambayo of course inakuwa ni mbaya zaidi ya Kimaisha, kwa sababu kila kitu kinahitajika ku be planned. So kwa Zuchu anavyotaka kulazimisha vitu viweze ku happen kwa right now, vinakuwa kidogo vinaleta changamoto ambayo huenda ikawa ni mbaya na ina matokeo ambayo sio mazuri hapo baadaye. Lakini still bwana, kwa Zuchu anaonekana kabisa hajaweza kupendezwa na baadhi ya vitu ambavyo of course Diamond Platnumz amekuwa akivishow up kwake, kwa sababu amekuwa akionyesha interest ya yeye kuhitaji kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu sana. Sometimes amekuwa akiomba hata mashabiki waweze kumdemand Diamond Platnumz aweze kumuoa, aweze kumpatia mtoto na vitu kama hivyo, lakini kwa dakika ya mwisho bado inakuwepo ni vile vile, kwa sababu Diamond Platnumz anaendelea kusimama na ule msimamo mmoja, na hii huenda kwa sababu Diamond Platnumz tayari yupo na watoto nje ya kuwepo na Zuchu, nikizungumza kwa Zarithebosslady, kwa Tanashadona na kwa kingine, lakini pia na familia yake nyingine ambayo of course imekuwa ikipay attention kwake au ikidepend kwa asilimia kubwa sana kwake. So hii kitu imekuwa ikienda kumpa ile jeuli, lakini kwa Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kupata mtoto yoyote ule, na aliamini kwamba mtoto wake wa kwanza ataweza kumpata na Diamond Platnumz. So hii kitu imeweza kufanya pia kuweza kumfanya Zuchu aweze kukasirika sana, kwa sababu age yake inazidi kwenda kwa spidi kubwa sana, na kumbuka ameweza kumzidi pia Diamond Platnumz miaka takriban kama 4 fulani hivi. So hii kitu imeenda kumfanya pia aweze kuona kwamba anazidi kupoteza muda kuwepo na Diamond Platnumz, kwa sababu umri wake unazidi kwenda kwa kasi, na kumbuka basi kibiolojia pia kwamba wanawake ndio ambao wanakuwa wanazeeka mapema zaidi kuzidi wanaume, kutokana kwamba wanaume wanafanya kazi ngumu sana, so zile zinazidi kuwafanya waendelee kuwa strong na vitu kama hivyo, lakini kwa wanawake kidogo inakuwa ni problem, kwa sababu wanafanya kazi mara nyingi, kazi ambazo zinakuwa ni soft kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So of course bwana, hii kitu inakuwa inaleta mantiki ambayo sio ya kawaida kwa asilimia kubwa sana, na reactions zinazidi kuonekana kwamba ni mbaya zaidi kati ya watu wawili, kwa sababu Diamond Platnumz amekasirishwa na reaction ambayo ameifanya Zuchu ya kuweza kutangaza public kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimnyima yeye asiweze kumpatia mtoto, lakini pia kumtimizia ndoto yake ambayo amekuwa akiwish ya kutaka kuolewa na yeye. Lakini pia kwa upande wa Zuchu pia amekuwa akimind kwamba kwa nini Diamond Platnumz hataki kutimiza ndoto yake yeye kuweza kupata mtoto na yeye na vitu kama hivyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.